Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walianza kutumia simu mwanzoni mwa mwaka 2000, naamini utakuwa unaifahamu simu hii ya Motorola Razr. Tukiachana simu za Nokia, simu ya Motorola Razr hii ni moja kati ya simu ambayo ilikuwa maarufu zaidi kipindi hicho. Simu hii iliingia sokoni rasmi Julai mwaka 2004 na kuifanya kushika nafasi ya pili kimauzo. Yaani simu hii iliongoza kwa nafasi ya pili kwa kuuza nakala nyingi za simu. Simu hii ya Motorola Razr ni simu moja ambayo ilikuwa na muonekano wa kujikunja. Yaani ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa ya kujikunja. Unaikunja na unaikunjua, then unaitumia simu hii ya Motorola Razr. Naamini mpaka hapo utakuwa umeshaifahamu simu hii ya Motorola Razr kama ulianza kutumia simu kipindi hicho. Kutokana na uzuri na ubora wa simu hizi za Motorola Razr ambazo zilitoka mwaka 2004, kampuni ya Motorola imeamua kuingiza sokoni simu nyingine mpya za Motorola Razr ambazo hizi zitakuwa zina muundo wa smartphone, yani ni smartphone za Motorola Razr. Motorola Razr za mwaka 2004 zilikuwa ni Motorola Razr ambazo zilikuwa zinatumia button, yani simu ndogo za button. Lakini kwa sasa kampuni ya Motorola imeamua kuja na simu hizi hizi za Motorola Razr ambazo zinajikunja, lakini zilikuwa zina muundo wa smartphone, na simu hizi ni nzuri na bora zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi mpya za Motorola Razr 5G 2020 version. Mambo mazuri kutoka kwenye simu hizi mpya za Motorola Razr ni kwamba simu hizi zinatumia mtandao wa 5G. Tukiachana hayo, kitu kingine kizuri kwenye simu hizi ni kwamba simu hizi zina kioo kikubwa, yani display kubwa ya inchi 6.2 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 86.9. Kioo hiki kina resolution ya 876 kwa 2142 pixel. Na kioo hiki ni cha aina ya 4 P OLED capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Na pia kioo hiki ni kile kioo ambacho kinajikunja, yani second external G OLED display. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hii mpya ya Motorola Razr ina kamera ambazo ni nzuri tu na zenye uwezo mzuri na bora zaidi. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera moja ambayo hii ina uwezo mkubwa wa megapixel 48 ikiwa na dual tone flash HDR pamoja na panorama, na kamera hii ina uwezo wa kuchukua video za 4K. Na kwa upande wa mbele wa simu hii ya Motorola Razr mpya ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel kubwa ya 20. Kamera hii ya mbele ina megapixel 20 ambayo hii ina HDR ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kama ni mpenzi. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na chipset ya Qualcomm Snapdragon ikiwa na CPU ya octa-core ya 1 kwa 2.4 GHz Kryo ya 475 Prime na ikiwa na 1 kwa 2.2 GHz Kryo ya 475 Gold pamoja na 1.8 GHz Kryo ya 475 Silver, na ikiwa na uhifadhi wa ndani wa RAM ya GB 6 pamoja na internal storage yani ROM ya GB 128. Pia simu hii inatumia GPU ya Android 620. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hii ya Motorola Razr ina uwezo wa betri ambao ni wa kawaida ukilinganisha na simu nyingine mpya ambazo zinaingia sokoni kwa sasa. Simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 2800, na betri pia inatumia teknolojia ya fasting charge ikiwa na wati zipatazo 15. Na kwa upande wa bei, simu hii bado haijajulikana kwamba itauzwa kiasi gani cha pesa, hususan kwa nchi za Afrika, kwa sababu simu hii inatarajiwa kuingia sokoni Septemba 5 mwaka huu 2020. Endapo itatokea kufahamika kuhusiana na bei ya simu hii, nitakujuza hapa hapa kupitia chaneli hii ya Poatel. Cha kufanya subscribe kama bado hujafanya hivyo, na unaweza kulike na kufollow kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hili hili la Poatel. Kama utakuwa na chochote, drop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.